Limeniliza sana.
Utaanza kuimba.
Limeniuma sana. Yaani kweli ndugu yangu kashindwa kunipa mimi, kenda kumpa Mwarabu. Hivi hapo mkijiuliza, si mnajua kabisa kwamba huyu kuna michezo anaipenda. Wewe unaninyima mimi unaenda kumpa Mwarabu. Mwarabu michezo yao inajulikana shehe. Hivi kweli mtaani kweli kweli wakuninyima mimi, ukagoma, ukatafuta masababu, ukalia, ukapigana, leo umeenda kumpa Mwarabu. Haki ya Mungu. Ha! Oya, ujue hii ni aibu ya taifa. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani ukimwona Simba na Yanga anacheza, hiyo nakupa kuanzia leo ujue. Ukiona Simba na Yanga wanacheza siku moja, ujue kuna mmoja atashinda, kuna mmoja atashenyetwa. Sasa mimi nilipomwona tu Young Africans tumepata matokeo, mimi nikajua kinachofuata nini. Yaani leo ingekuwa Ramadhani, wale wangekuwa wamefutuliwa. Yaani ingekuwa Ramadhani wangekuwa wamefutuliwa. Kwa kuwa watu wameshafuturu sasa hivi, basi hiyo tunaita sapa.
Lakini kule Idi zinaendelea siku 7.
Ah, ndio maana. Basi ndio maana hiyo wameigeuza futari. Yaani wameigeuza au daku. Ngoja niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, sawa? Simba mna muda mrefu sana. Mna muda mrefu sana wa kutengeneza kikosi chenu cha kufikia pale ambapo Yanga amefika kimataifa. Wewe utaishia kufika robo mpaka pale mimi nitakapolileta kombe la Afrika hapa nchini. Huwezi kuvuka hatua hiyo mpaka mimi nitakapoleta kombe. Si umeelewa?
Kwa maana wakati wewe
Timu ile zofu lali kabisa. Kila mtu alikuwa anaona Simba leo anapata matokeo, unashenyetwa. Sasa wewe rafiki yangu unataka kucheza na timu gani? Hakuna kombe limebeba timu vilaza kama shirikisho ya msimu huu. Sasa pia bado unashenyetwa mtani. Wewe unataka nini? Jamani, ujue wana Simba ifike muda jamani. Chukueni mabegi yenu, mchukue Mo, chukua Ahmed Ally, washabiki wenu, njooni pale Jangwani, tuwape semina ya kufika hatua za nusu fainali na fainali, hata ya wiki moja mtalipa hata 500 500, si tuko lazi.
Baraka, tumezoea kuwaona Simba wakifanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani. Pengine matokeo atawapata katika uwanja wa nyumbani.
Ngoja nikwambie, hawa kinachowafanya wanapataga matokeo uwanja wa nyumbani, sawa, kwa sababu ya mambo ya kiuogi, si unanielewa? Sababu ya mambo ya kinini, ya kiuogi. Lakini hawa timu kama timu, tuacheni masiara, mpira tunauangalia. Yaani timu bado hawajaipata, bado hawana timu ya kucompete. Al Masry, share Al Masry wa kukupiga goli tatu, maana zile ni tatu, ile goli la mwisho sio offside.
Wewe umeondoka na goli la 3 leo.
Ile ni goli, mimi nimeondoka na tatu, Simba kakunyugwa tatu. Mimi sijui hizo. Yaani yule kapigwa tatu. Mimi nawaambia ndugu zangu waandishi, naomba wale wakirudi mkawapokee pale. Lakini katika kuwapokea kwenu muwaulize maswali yafuatayo. Sawa? Hivi ni lini nyinyi mtavuka hiyo hatua? Swali la kwanza.
Bado Baraka, kwa nini unakuwa umekazia hapo?
Wewe ushaenda kwa watu umekunyugwa mbili na unaonekana kabisa ni mzembe. Sasa unafungwa sababu mzembe. Si umeelewa? Ushapigwa na Mwarabu unamjua she. Watakuja na miswala, majamvi, watakuja na visheti uwanjani. Mechi inapigwa na vitandika chini wanaanza kufuturu. Wewe unapata matokeo saa ngapi? Na kwa Mkapa safari hii nikwambie, majini yote yametolewa, mizimu yote imetolewa. Sasa yale walikuwa wanayategemea hayapo. Mnatuaibisha bwana. Yaani sisi Tabora huku, Tabora sisi tunampiga full house. Wewe mwanangu unapigwa na yule Almasi. Wewe Almasi anakupigaje? Hivi ngoja nikwambie, mimi ningecheza na Almasri, ningecheza na yule Almasri natoka kumwangalia saa hizi. Mama yangu kosa kosa alikuwa anakula goli 7.
Wakati wanasema nyewe mmekutana na timu dhaifu sana kwa wakati mpaka nyewe mnafika finali.
Naomba nikutajie hizo timu dhaifu ambazo mnaniambia mimi nimekutana nazo. Sawa. Mimi nilicheza na Semaja. Ukimlinganisha na Almasri. Mimi nimecheza na Mazembe na Almasri. Mimi nimetolewa robo finali na Mamelodi kwa figisu. Wewe utamkompea na timu gani walizocheza na wale? Kile kikundi cha upatu wamekusanyana wanacheza upatu. Simeelewa? Lakini pia bado wanashindwa kuweka hela ya upatu Simba. Yaani upatu pia unawashinda ndugu zangu. Mnalitia aibu taifa bwana, sisi tumekewekwa bwana. Timu gani bwana mnafungwa hadi na Almasri rafiki yangu? Ila leo mwana Yanga kama hujafurahi leo, ufurahi mpaka unaingia kaburini.